Uketo wa taarifa hiyo. Nizidi kukutaarifu mtazamaji, na ni kuwa naibu rais aliyebanduliwa ofisini Rigathi Gachagua sasa ameibua wasiwasi kuhusu kile anachokidai kama mpango wa kumnyima haki katika kesi yake. Gachagua katika barua rasmi aliyomwandikia naibu msajili wa mahakama kuu ameibua wasiwasi kuhusu mchakato wa kisheria katika kesi inayopinga mchakato wa kung'atuliwa kwake, akidai kuwa jopo la majaji watatu liliundwa bila idhini ya Jaji Mkuu Martha Koome, ambaye sasa anadai alikuwa nje ya taifa wakati jopo hilo lilipoundwa. Mwege William na uketo wa taarifa hiyo.
Ni katika mahakama, naibu rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua ana imani kuwa ndiyo njia pekee ambayo haki itatendeka na kumpa fursa mpya ya kisiasa.
The kind of efficiency that has been exhibited in hounding Rigathi Gachagua out of office, if this efficiency was being exhibited in the management of the affairs of this country, Kenyans will be very happy. What is the hurry?
Jumatatu akionekana kubadili msimamo wake huku akiandika barua rasmi kwa naibu msajili wa mahakama kuu akieleza hofu kwamba kuna mpango kukandamiza asipate haki, akiongeza kama ilivyotukia katika bunge la kitaifa na seneti. Mbunge huyu wa zamani wa Mathira akieleza wasiwasi kuhusu kasi ambayo majaji watatu waliteuliwa kwa kusudi la kuangazia ombi la kubadili agizo linalozuia kuapishwa kwa waziri wa masuala ya usalama wa ndani Kithure Kindiki kama naibu rais. Kupitia kwa wakili wake John Jomo, Gachagua akiibua kutokosa imani na Jaji Frida Mugambi, Jaji Eric Ogola na Jaji Anthony Mrima, akiuliza ni vipi swala hili linavyoshughulikiwa kwa haraka tofauti na hapo awali ambapo jopo hili lilipokuwa limeombwa tarehe kwenye swala tofauti walieleza kutokuwepo hadi tarehe 29 Oktoba. Gachagua pia ametaka uchunguzi dhidi ya jinsi faili ya ombi hii ilivyohamishwa kutoka kwa Jaji Chacha Mwita hadi kwa majaji watatu, Gachagua akidai bila ya maagizo ya wazi kutoka kwa jaji mkuu. Katika barua aliyomwandikia msajili, Gachagua alibaini kwamba kulikuwa na dalili kwamba Jaji Martha Koome huenda hakuwa nchini wakati wa matukio haya muhimu. Pia Gachagua aliibua tetesi kuhusu mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi, ambapo Gachagua katika barua yake alirejelea kwamba Sudi katika ripoti za vyombo vya habari alidokeza kwamba Kindiki angeapishwa kama naibu rais tarehe 22 Oktoba. Gachagua akidai kwamba majaji hao watatu wanaonekana kuzingatia matakwa ya Sudi. Matukio haya yanajiri saa chache baada ya Gachagua kuondoka hospitalini alipodai kwamba Rais William Ruto ndiye chanzo kikuu cha masaibu yanayomkumba. Mwige William, TV47.